Kila mtu amepewa jukumu lake kwa ajili ya taifa la Tanzania. Mimi nimepewa jukumu la kuliombea taifa langu la Tanzania. Na kwa vile mimi ninalo jukumu langu hilo la kuliombea taifa la Tanzania, siwezi kumlaumu yule ambaye amepewa jukumu lingine kwa ajili ya taifa la Tanzania. Kama nilivyokwisha kusema, kila mtu analo jukumu lake maalum alilopewa na Mungu kulingana na kipawa cha Mungu kwa huyo mtu. Kuna wanaoshauri, kuna wanaoomba kama mimi hivi, kuna wanao shughulika na majukumu mbalimbali. Kila mtu amepewa na Mungu kulingana na kipawa cha Mungu mwenyewe alivyoona, ili kila Mtanzania alibebe taifa la Tanzania kwa nafasi yake. Mimi nitasimama imara, mimi nitasimama katika zamu yangu kuliombea taifa la Tanzania. Ninaposema kuliombea taifa la Tanzania, maana yake ni nini? Naiombea nchi kama nchi, naiombea serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namuombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naiombea kabineti yote, iliyoko chini ya rais, nawaombea kwa maana ya makamu wa rais, namwombea waziri mkuu, kabineti yote anyway, nawaombea kuanzia juu mpaka chini. Nimepewa hilo bila kujalisha wana madhaifu gani, bila kujalisha wamekosea wapi, bila kujalisha ni wapi ambapo hapajakaa vizuri. Wajibu wangu ni kumwambia Mungu, ni kumwambia Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Kwa maandiko matakatifu yananiambia kwamba roho ya mfalme, roho ya kiongozi, roho ya mtawala iko mikononi mwa Mungu. Maandiko matakatifu yanasema hivyo. Sasa kwa vile roho ya kiongozi, roho ya rais, roho ya mfalme, mtawala, iko mikononi mwa Mungu. Sasa naamini kwamba nikimsihi Mungu, nikiongea na Mungu, atamgusa huyu ambaye roho yake iko mikononi mwake. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo ninachukua majukumu hayo, ninachukua wajibu huo kuliombea taifa la Tanzania. Naombea idara zote, au wizara, yani ukipenda naweza kusema hivyo, zote naziombea. Zaidi yote Wizara ya Ulinzi. Naombea mambo ya ndani, naombea. Kazi yao sio nyepesi, kazi yao ni ngumu. Kila kazi na changamoto zake. Kila kazi na changamoto zake. Lakini hao watu pia kazi yao ni ngumu mno, ni ngumu sana. Kazi yao ni ngumu sana. Ina tuhuma nyingi, ina changamoto nyingi, na mambo mengi namna hiyo. Nawaombea sana. Hapa nyuma niwahi kusema kwamba walioajiliwa katika jeshi la polisi, jeshi la wananchi, majeshi yetu yote, ni ndugu zetu, ni jamaa zetu, bila kujalisha na mfahamu au simfahamu, lakini ndugu zetu wale wamezaliwa kama sisi tulivyozaliwa. Kwa hiyo tunahitaji kuwaombea. Wameajiriwa kama sisi tulivyoajiriwa kwa njia moja au nyingine. Tunahitaji kuwaombea. Kazi yao ni ngumu sana, ni ngumu kwa sababu ni kazi ya kulinda mwananchi na mali zake. Sasa unalinda mwananchi ambaye pengine ni mjanja kuliko wewe. Kwa hiyo kazi yao ni ngumu, tunahitaji kuwaombea, tunahitaji kuwatia moyo sana sana. Lakini pia ndio najua changamoto zipo hivi na hivi na hivi na hivi, unajua. Lakini tuwaombee kama watumishi wa Mungu, tuwaombee, tuombe. Nikifika hapo nashangaa kidogo kwamba baadhi ya watumishi wa Mungu hawaoni kama kuomba, kuliombea taifa ni jambo la muhimu. Sasa hiyo mimi inanishangaza kidogo. Wewe mtumishi wa Mungu, shehe, mchungaji, padri, askofu, mtume, nabii, mwinjilisti, kama na wewe unasema hakuna haja kuliombea taifa, sasa wito wako ni upi yani? Wito wako ni ipi? Andiko linasemaje? Maandiko matakatifu yanasemaje? Yanasemaje? Kwa hiyo tunahitaji kuomba sisi kama viongozi wa dini. Tuombe, tuliombee taifa la Tanzania. Tuombee serikali, tuombee viongozi. Uongozi sio mchezo. Uongozi sio mchezo. Hebu fikiria kama mtu anaweza akashindwa familia yake tu, familia, just a family. Familia yake tu. Akashindwa familia yake kuimanage, kuongoza familia yake ikamshinda.
Kumshinda ikawa ngumu, kaachana na familia hiyo, wengine akaitoroka, wengine hivi na hivi. Sasa imagine mtu ambaye nyuma yake kuna watu milioni 70, milioni 70 au kasoro kidogo hivi. Sasa huyo mtu pia anahitaji kuombewa sana, anahitaji kuombewa sana. Kwa hiyo uongozi sio jambo jepesi, ni jambo gumu sana. Kama mtu anaweza kushindwa kumanage, kuongoza waumini 10, 20, 30, 40 hivi, wakawa changamoto, wakawa changamoto mwanangu, nakwambia. Unaona? Sasa inakuwaje kwa mtu ambaye ana waumini milioni 70, kwa maana ya wananchi milioni 70? Ni kazi, ni kazi. Kwa hiyo uongozi sio mwepesi kama tunavyoweza kufikiria. Kwa hiyo tunahitaji viongozi kuwaombea, kuombea viongozi wa nchi, kuombea majukumu yao, kuombea walioko chini yao, kuombea nchi kama nchi. Ili Mungu mwenyewe pia aachilie neema yake, aachilie neema yake kwa viongozi hawa, waweze kusimama imara katika uongozi wao, waweze kusimamia vizuri mambo yao, waweze kuongoza vizuri, kusimama katika haki ya kimungu, kutenda sawasawa na mapenzi ya Mungu na mambo mbalimbali. Sasa bila kuwaombea viongozi, nani atakayewasaidia? Wanahitaji kukabidhiwa mbele za Mungu ili Mungu awasaidie. Kwa hiyo tuendelee kuombea viongozi, tuendelee kuombea viongozi wa taifa letu la Tanzania. Tuombe sana, tuombe sana, tuombee nchi, tuombee rais, tuombee makamu wa rais, tuombee mawaziri, tuombee wabunge, tuombe bila kujalisha udhaifu wao, changamoto zao zikoje, bila kujalisha wamekosea wapi, wamefanikiwa wapi, hapana. Lakini tuombe, tumwambie Mungu, tunaamini. Mimi naamini dini zote zinaamini hivyo. Dini zote zinaamini katika maombi. I believe that. Naamini hivyo. Naona? Bila kujalisha wewe ni dini gani. Habari za itikadi za kidini weka upandeni. Sala yako na sala yangu zikiungana, Mungu anafanya kitu. Wewe unamwamini Mungu bwana. Mungu wetu ni Mungu mmoja. Kwa hiyo ukiomba, nikaomba, Mungu atafanya kitu. Mungu atafanya kitu. Zaidi ya yote, ninaamini hapa tulipo Tanzania, hapa tulipofikia, Mungu anafanya kitu. Yuko anaendelea kutenda kitu kikubwa. Ni kwa sababu ya maombi yako, ni kwa sababu ya maombi yangu. Kwa tuendelee kuomba, tuendelee kuomba. Na soon, very soon, muda sio mwingi tu, Mungu atafanya kitu kikubwa zaidi katika taifa letu la Tanzania ambacho kila Mtanzania atafurahi, kila Mtanzania atabarikiwa, kila Mtanzania atachangamka kutokana na maombi yetu ya kuliombea taifa la Tanzania na kuombea serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa maombi ni muhimu sana. Maombi ni muhimu sana. Niliwahi kusema mara nyingi, nasema pia kwamba tumwombee rais wa jamhuri ambaye sasa hivi ni mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini watu wengi wanasema hakuna, nenda kamwombee mama yako, huwezi kumwombea mimi siwezi hivi na hivi. Hapana, tumuombee rais, tumuombee rais, tumuombee, tumuombee, tumuombee. Dawa ya moto sio moto. Tumuombee rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, tumuombee, tumuombee, tumuombee ili Mungu azidi kumsaidia, Mungu amguse, maana roho yake Samia hii iko mikononi mwa Mungu. Mungu amguse, Mungu ampe busara zaidi, Mungu amlinde, Mungu amuongoze, Mungu amwezeshe katika majukumu yake ya kulisimamia taifa. Sio jambo jepesi. Tumwombee, anahitaji kuombewa, anahitaji kuombewa kabisa, anahitaji kuwekwa mbele za Mungu. Tumwombee. Atawezaje kama sio kuombewa? Tumwombee. Rais ni mwanadamu, rais sio malaika, sio malaika. Anaweza akakosea, anaweza akasahau, anaweza akaongea vibaya, anaweza akajisahau hivi, anaweza akatukana, anaweza yote hayo ni mwanadamu. Tunahitaji kumwombea na kumtia moyo kwa kumwombea ili Mungu amsaidie, ili Mungu amwezeshe. Kwa hiyo kuomba ni muhimu sana. Habari za kusema siwezi kumwombea rais, siwezi mimi. Kwa wale ambao ni waumini wa Biblia, kwa maana ya Wakristo, tunaambiwa tuushinde ubaya kwa wema. Huwezi kuushinda ubaya kwa kutumia ubaya, hapana. Hapana, lazima tutumie wema. Naona. Lakini pia mnakumbuka maandiko matakatifu yanayosema kwamba kusamehe kupo. Kusamehe. Maandiko yanasema asiyesamehe naye hatasamehewa.
Sasa wewe ambaye huwezi kuona umuhimu wa kusamehe, una changamoto gani? Maandiko yanasema kama huwezi kusamehe hautasamehewa. Sasa hebu hata kama unajisikia aina fulani ya hasira hivi na hivi na hivi na hivi, lakini samehe, samehe, achilia. Achilia kilichoko ndani ya moyo wako, achilia, usamehe, ili na Mungu mwenyewe pia aweze kusamehe. Ehe. Kwa hiyo kisha achilia, basi utamwombea mtu. Huwezi kumwombea mtu ambaye hujamsamehe. Huwezi kumwombea mtu ambaye hujamsamehe. Msamehe alafu uweze.